Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni nini? Mungu hawezi kuja kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni nini? Ni roho. Kwa unapofungua moyo wako, unapomkaribisha Bwana kwa njia ya kumwabudu, kwa njia ya kumsifu, yeye anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitumia akili zako hutaweza kuona wema wa Bwana. Ukitumia akili zako hutaweza kuona rehema za Mungu. Ukitumia akili zako hutaweza kuona wema wa Mungu juu ya maisha yako. Kuna watu wanaweza kusema mimi nikiabudu nasikia raha, nikisifu nasikia raha. Unaitafakari raha, raha inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo raha inakuwaje yani? Yaani mtu anapata raha inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu wetu ni roho. The way Yesu anamtengenezea mazingira kumkaribisha, ndivyo anavyokuhudumia. Ikitokana roho yako imeumia, inabeba makwazo, Mungu hawezi kuingia hapo. Mungu hawezi kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema makwazo hayana budi kufanya nini? Kuja. Ole wake afanya nini? Ayaletaye. Amina. Ehe, yule akwazikae na yule akwazae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anatuambia linda sana nini? Moyo wako. Maana hapo ndipo unapotoka chemchemi ya uzima. Neno la Mungu tena linatuambia hapa, Mungu ni roho. Unapokuwa unamwabudu Mungu, umekuja kanisani, hakikisha kila kitu, mizigo yako yote unaacha nje, mizigo yako yote unaacha nyumbani kama unataka kuikuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaacha makorokoro yako yote huko pembeni. Unapokuja mbele za Mungu unaambia mimi Mungu, mimi na wewe. Unapokuja na vitu moyoni kwamba Mungu anashindwa kuingia, kufanyaje? Kuingia. Kwa mfano glasi ya maji imejaa maji mpaka juu. Halo? Alafu bado unaumimina maji juu ya glasi ya maji iliyojaa. Kwa nini kitatokea? Maji yanamwagika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa uwe tupu. Maji nini? Ni maji ya Roho Mtakatifu. Moyo wako unatakiwa uwe tupu, usiwe na makorokoro yote, ili yeye aweze kukujaza. Anakujaza vipi? Na bado moyo wako una manunguniko. Anakujaza vipi? Na moyo wako unaonyesha kabisa una makwazo. Yeye Mungu anakujaza vipi? Tayari umebeba watu ndani ya moyo wako, hutaki kuachilia, hutaki kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Yale makorokoro unapomuita Yesu, unataja Yesu, Yesu anashangaa. Anataka kweli, baraka zipo ndio ameshaziachia kwa ajili yako. Amina. Anataka kufanya jambo jipya juu ya maisha yako. Ni kweli umeteseka muda mrefu na umeomba usiku kucha, lakini asubuhi tu, lakini hata konda amekukwaza. Baada ya kukukwaza hata konda, tayari yale maombi yote yameshafutika na mlango wa Mungu kukuhudumia umefunga. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaja hapo unamwabudu Mungu, anga lako liko giza, usikie uwepo wowote. Kwa sababu gani? Moyo wako wewe umejaza makorokoro. Na Mungu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Makwazo hayana budi kuja, yatakuja tu hata ufanyeje. Kwa sababu tunaishi na wanadamu hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi na nani? Wanadamu hapa chini ya jua. Amina. Anaweza kukuza hata mume wako, mke wako, mtu anakuja bosi wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukwambia kitu kakwazika. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie yeye, muangalie Mungu aliye hai. Halo? Kwa sababu nimeona leo anga limekuwa zito. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejaa na makorokoro, namuuliza Mungu ni nini? Amina.
Amen.
Acha kila kitu unapokuja hapa. Mungu anatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Kumbe katikati ya watu tuko hapa mahali hapa, Mungu anatembea, anatafuta wanaoabudu katika roho na nini? Na kweli. Unaweza ukaona kabisa hali ni ngumu, lakini unapomchezea Bwana utaona kabisa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kabisa vile Mungu anavyokuhudumia. Haina haja kubeba watu. Leo wewe umejikwaa hapo, umekufa, unaenda motoni wewe. Kwa sababu umeshindwa kusamehe. Moyo wako umebeba vitu, umeshindwa kumbeba Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vizuri? Biashara inaweza inaenda vizuri kweli, lakini wiki hii au mwezi huu hujaenda vizuri. Sio kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo, Mungu anakusikia, Mungu anaona yote unayopitia. Mungu anafanya nini? Anaona, na Mungu ni Mungu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kweli umefungua mlango wewe mwenyewe, adui akapata kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumtafuta Mungu kwamba ni kweli Mungu nilijisahau sijatoa fungu la 10. Ni kweli Mungu moyo wangu niliruhusu mlango shetani akaingia akanikwaza hapa. Mimi mwenyewe binafsi. Ndio maana naambia ukiingia kwenye maombi ya rehema usijihesabie haki. Omba maombi ya toba. Omba rehema kwa yule aliyokukwazika na aliyokukwaza. Muombee nini? Rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wote mna nini? Mna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakikisha unakuja hapa, Mungu anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa nini? Maandalio nini ya moyo? Hapa ni moyo, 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 moyo. Kumbe hapo kwenye moyo hapo Mungu anakutaka na shetani anataka moyo wako, kwa sababu ndipo kunapotoka nini? Chemchemi ya uzima. Sasa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. The way jinsi unavyoandaa moyo wako asubuhi unapoamka. Maandalio ya moyo ni kuandaa hapa Palm Church. Maandalio ya moyo unaandaa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaandaa wapi? Nyumbani kwako. Hello? Unaanza kuomba kule. Kama mtu amekosea unamsamehe kule. Kwenye nyumba yako, ndio nyumba yako kule unaanza kumwabudu Mungu, unaanza kuandaa moyo wako. Mungu, unapoenda kanisani, ninaomba Bwana Yesu uniguse hapa na hapa, naenda kukuabudu wewe. Usimfuate Mungu kwa ajili ya vitu. Mfuate Mungu kwa sababu unampenda. Mfuate Mungu kwa sababu alikufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anajua kesho yako. Halo? Hata kama kuna mtu amekutangulia mbele, amekuzidi kimaisha, hakikisha moyo wako hujajaa mawaa. Amina. Kila mmoja na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anasema maandalio ya moyo ni ya nini? Ni ya mwanadamu. Bali jawabu la ulimi kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Moyo wako unauandaa kwa kusamehe watu, kwa kuachilia watu waliokukwaza, watu ambao wako kinyume na wewe, wanaosema kinyume na wewe, au umesema kinyume na wao. Umeelewa? Unaandaa moyo wako. Kisha andaa moyo wako. Ukishaandaa moyo wako, Mungu anaingia anakusaidia. Mungu anaingia anakupigania. Mungu anaingia anakuponya. Mungu anaingia na kufanya makazi ndani yako, kwa sababu tayari umeshaandaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari umeshaandaa nini? Moyo wako. Umeshaandaa nini? Moyo wako. Si naongea na watu?
Amina.
Wangapi wananielewa? Nataka asubuhi ya leo kile Mungu alichokusudia juu ya mtumishi wa Mungu atakapoachilia mahali hapa kwenye moyo wako, Mungu akafanya jambo jipya juu ya maisha yako. Amina. Mungu akafanya jambo juu ya maisha yako. Kusiwe na kizuizi cha aina yoyote. Amina. Kusiwe na kizuizi cha aina yoyote. Tena hususan pale unapojua kabisa ninayemwabudu sio mwanadamu, na mwabudu Mungu. Amina. Na mwabudu nani?
Mungu.
Si mwabudu nani? Bwana Yesu asifiwe. Hapa wote tumekusanyika hapa asubuhi kwa ajili ya Mungu. Je, huyo Mungu gani ambaye anakuja anakuta anashuka kweli tunamwabudu Mungu hapa? Kuna wengine wako busy wanawaza nyumbani wanatenga maharage, wengine hawajui wanatoka wanapata wapi na wanatoka wanapata wapi nauli, wengine wanawaza hapa yeye nikitoka hapa sitaenda kusemwa, wengine wanawaza yeye nikitoka hapa sitaenda kulala wapi, wengine wanawaza yeye nikitoka hapa sitaenda shule wapi, wengine yeye. Wewe usimsaidie Mungu kazi. Amina. Usimsaidie Mungu kazi.
Unapokuja hapa, hakikisha moyo wako uko vizuri, unamwabudu Mungu, unajua thamani ya Mungu alipokufia msalabani. Labda kama utambui, unajua vile Mungu alivyokutetea, alivyokupigania, alivyokushindia. Mimi huwa siruhusu mazingira yanipeleke hata siku moja. Ndiyo, inaweza akaja nikalia sana, lakini baada ya hapo nafuta machozi na kusonga. Siwezi kukaa hapo hapo. Amina. Ni kweli uwezekano kuwa umeanguka. Amina. Umeteleza pap, umeanguka chini. Utabaki hapo hapo? Nani aje akuinue? Unainuka mwenyewe. Kuna watu wengine hawana hata muda na wewe. Si umenielewa? Wanaweza wakakupita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukigundua kabisa niko katikati ya safari, ni kweli nimeanguka, acha niinuke. Kwa hakikisha kwamba umeanguka, si umeteleza, si umelala, si unatambaa, hakikisha unainuka hapo. Hakikisha unainuka hapo unatembea. Hakikisha unainuka hapo unasonga mbele. Hakikisha unainuka hapo unakwenda unaangalia kitu kingine mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi shuleni ulikuwa unafanya vitu vikubwa, unakuwa mtu wa kwanza, ghafla ukashuka. Usibaki hapo. Usibaki
hapo.
Umejaribu kwa akili zako umeshindwa, muombe Mungu. Amina. Muombe
Mungu.
Funga na kuomba, tafuta msaada wa Bwana. Mungu akusaidie. Amina. Mungu akusaidie. Sababu Mungu anapokusaidia anakupa nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi leo Mungu anaponya mioyo ya watu. Haleluya. Kwa sababu kwenye moyo wako ndio kunapotoka chemchemi ya uzima. Hapo kwenye moyo, hapo. Na huo moyo wako shetani anatafuta huo ili akae hapo. Sasa utachagua kwenda kumwabudu Mungu au shetani? Wangapi wanataka kumwabudu shetani? Wangapi? Wanataka kumwabudu shetani nani? Anataka? Wangapi wanataka kumwabudu shetani nauliza? Kila mtu anataka kumwabudu Mungu hapa, si ndio? Sasa wanataka kumwabudu Mungu, achia, achia. Utaona wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akijua uko hapo, kila siku anakuja kukaa hapo. Kama ni hasira atatumia hiyo hiyo. Kama mtu akutoke huko aje kutukane, kwamba akikutukana tu sio unanuna, hatakuja mpaka kwenye daraja uvuke. Kama atakuja kwa staili nyingine, mtu aje kupiga hata kikumbo, atakuja hapo. Utashukia tu mtu hata umjui barabarani kakutia kibao. Unashangaa, he, imekuwaje? Sio vizuri. Kumbe Mungu anakufundisha mpaka utoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Umenielewa? Hello? Mimi nishakupiga kikumbo kanisani. Nipo tu hivi kwenye ibada naimba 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 naimba, nimemaliza nashuka. Nakutana na mwalimu wangu. Kikumbo na kuanguka. Nini hiki? Mnaelewa vizuri? Nimetoka kumwabudu nani? Naongoza watu, maelfu ya watu. Mimi sina mwingine, sijui nini, huko wamebujika watu. Na mimi natoka sasa, pastor kasimama, anataka kufundisha. Na mimi natoka. Nikapigwa kikumbo na kuanguka. Hapo kama una Mungu vizuri, si unakwazika? Yale yote ambayo Mungu anakuhudumia pale wakati tunamwabudu Mungu akuonyesha vyote, yanafutika yote. Bwana Yesu asifiwe. Yanafutika Sasa uchague kati ya shetani na Mungu nani zaidi?
yote.
Ni Mungu, si ndio? Si Mungu?
Ndio.
Kwa hiyo andaa moyo wako vizuri. Ni kweli mwanaume alikuwa amekuzalisha amekuacha, ni kweli. Umenisikia? Umenielewa? Alikufanya nini? Alikuacha, ni kweli. Lakini Yupo Baba wa mababa, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Wangapi wanaelewa? Yeye ndo mfariji wa vitu vyote. Amina. Ehe, mwache aende, Mungu atakuletea mwingine. Labda ulitembea naye tu ndio chanzo cha tatizo lako wewe limetokea. Amina. Msamehe aende huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Msamehe afanye nini? Mchapie Bwana Yesu makofi. Aya, simama tumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Nataka nikae na wewe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina mwingine Yesu ila wewe Bwana, kimbilio
Jingine
oh, ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine Yesu wangu Bwana, kimbilio jingine Yesu wangu
ila wewe ila wewe Bwana,
Baba, napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Napenda Baba, napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, nipe
nipe na Roho wako awe
akae ndani yangu. Mimi sina
sina mwingine
mwingine Baba, we Bwana, kimbilio yo jingine Yesu
ila wewe Bwana,
Oh, mimi sina
sina mwingine
mwingine Baba,
ila wewe Bwana,
oh, kimbilio
kimbilio jingine ila wewe Bwana,
Yesu Baba, napenda
napenda nikae na wewe,
ewe Baba,
Bwana wangu,
nipe na Roho wako
awe ndani yangu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Tukamshukuru Mungu kabla tujaanza somo letu la leo. Bwana, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa mahali na kwa nyakati hizi na kwa majira haya ambayo Bwana umeachilia mbele yetu siku ya leo. Asante kwa kibali hiki, asante kwa kibali kwa kila mmoja. Asante kwa namna kipekee ambapo Bwana umekuwa pamoja nasi, ukitulinda usiku na mchana, ukitulinda kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, ukituweka tukiwa salama, ukituangazia nuru yako mbele yetu Bwana, hata njia yetu tunaopita tusipate kuingia katika upotevu. Bwana, tunajikabidhi mkononi mwako, Roho yako Mtakatifu akatumiliki popote ambapo tumeenda kinyume na njia ya mapenzi yako, tunaomba ukaturehemu, ukatusafishe na kututakasa kwa damu takatifu Yesu Kristo. Baba, tunajileta mbele zako muda na wakati huu Tukienda kusikiliza neno lako, tunaomba chakula hiki Bwana kikawe ni mbegu imeao mema mioyoni mwetu, rohoni mwetu na hata katika miili yetu, tukapate nguvu za kupata kukutumikia katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tunaomba kushukuru, amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa leo tutaenda kusoma aina za watu wa kuwaepuka hasa katika haya majira mapya ya mwaka 2026. Tunajua mwaka huu tumeingia katika majira mapya, si ndio? Katika msimu mpya wa kiroho. Ni majira ambayo wote tunaongoza na kuienendea ile nuru na kuendea ule wokovu uliotimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunauendea nini? Wokovu ulio timilifu. Tunauendea uzima wa milele. Katika safari ile kuna aina za watu ambao tulibebana nao katika safari zetu zilizopita, katika majira yaliyopita, na kwa kujua ama kutokujua wamekuwa na michango hasi, wamekuwa na michango haba, wamekuwa na michango ya fanyaje, ya kutuondoa katika nini? Katika safari ile, na kufanya safari yetu ikawa ni ngumu, iliyojawa machungu, iliyojawa changamoto, iliyojawa mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaenda kuangalia watu wa namna hii ni watu wapi, ni nani na nani. Utaona Biblia hata ikiwa inatufundisha kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Alipokuja ili kuweza kufanyaje? Kutimiza. Alipokuja ili kuweza kutimiza kusudi, lile kusudi lake, ilimpasa kufanyaje? Ilimpasa kuweza kuchagua aina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ilimpasa kuweza kuchagua nini? Aina za watu. Kwa hiyo aina ya watu ambao utaambatana nao, ambao unategemea kuambatana nao kuweza kufikia kusudi, sawa, ni lazima uwachague. Hawaji kwa nini? Hawaji kwa bahati, hawaji tu kwa kukutana nao, sawa. Unatakiwa ufanyaje? Uwachague. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki mzuri, rafiki mbaya ni yule ambao wewe umemchagua, si ndio? Twende tukasome kitabu cha Luka 6:12 mpaka 16.
Anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Haya, hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartolomayo na Mathayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simoni aitwaye Zelote na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti.
Bwana Yesu asifiwe. Wapigie watoto wazuri makofi. Wapigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio katika kujenga nini? Ufalme wa Mungu, kujenga mashujaa wa nani? Wa Bwana. Sawa? Ehe, tunaanza nao akiwa bado nini? Wadogo, akifikia umri wa ukomavu tayari ni mashujaa.
Wakiingia katika nini? Wakiingia katika shamba la Bwana wanakuwa ni watendakazi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wapigie makofi. Alafu leo ni ibada ya ukombozi, ya kuwakomboa watoto, si ndio? Ehe, wapigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ile Luka 6 ule mstari wa 12 anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani na ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika ule umati, katika watu waliokuzunguka, sawa, chagua ambao utaambatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Chagua ambao utaambatana nao. Sio kila mtu mbele yako, sio kila mtu mbele yako ni wa kufanyaje, wa kunenda naye.
Mbele yako.
Katika safari ya uzima, sio kila mtu unatakiwa uende naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaambiwa akiwa katika nini? Akiwa katika maombi. Kwa hiyo muombe Mungu akupe ile neema, akupe ule utashi, akupe ile hekima, sawa, za kuchagua wale watu ambao utaambatana nao. Safari ya wokovu si safari ya kila mmoja. Safari ya uzima wa milele sio safari ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata mzazi wako aliyokuzaa anaweza akawa ni mmoja wa zile aina tano au aina za watu ambao unatakiwa ufanyaje? Uachane nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni katika nini? Katika kuomba ile hekima. Kwani Ibrahim aliambiwaje? Aliambiwa toka katika mji wa nani? Wa baba yako. Si ndio? Toka katika mji wa babako, manake achana na wazazi wako, sababu hii safari wao sio sehemu ya hii safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano tu tunatoka katika nini? Katika Biblia. Sawa? Kwa hiyo kuna aina ya watu ambao ya kupasa ufanyaje? Uambatane nao. Kuna aina ya watu ambao ya kupasa uachane nao. Na hiyo ipo katika nguvu yako wewe ya kuchagua. Sababu nguvu ya kuchagua ipo wapi? Ipo juu yako. Anakwambia nimeweka mbele yako uzima na mauti. Chagua nini? Uzima. Nguvu ya kuchagua haipo katika ushawishi wa Mungu. Ipo katika utashi wako, katika uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hakikisha unachagua vyema aina ya watu ambao unatakiwa ufanyaje? Uambatane nao. Sio kila mtu wa kwenda naye, sio kila mtu atakufikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na katika ile hatima Bwana atakupa nini? Hekima ya kufanyaje? Ya kuweza kupata wale watu ambao unatakiwa utembee nao, uongozane nao kufikia nini? Kufikia hatima. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunaambiwa alipanda mlimani ili kuomba. Kabla ya kuchagua, unaingia kwanza kwenye maombi. Unaomba ile hekima na maarifa ya kuweza kufanyaje? Ya kuweza kuchagua. Usikurupuke tu ukasema wewe twende, wewe twende, wewe twende. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao. Kwa hiyo alikuwa na zaidi ya watu, alikuwa na umati wa watu, alikuwa na watu wengi ambao tayari alishaanza nao nini? Safari. Tunaambiwa Bwana tangu akiwa na miaka 12 alishaanza kufanyaje?
Hapana.
Alishaanza kutumika katika nini? Masinagogi. Na wazee wa kanisa wakati wazazi wake wametoka na kwenda kusherehekea ile sikukuu ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kwamba akiwa mdogo na miaka 12 alisimama katika nini? Sinagogi na kuzungumza na nani? Na wazee wa kanisa. Na tunaambiwa waliweza kushangaa Ni kwa namna gani mtoto mdogo wa namna hii ana uwezo mkubwa hivi, ana maarifa na hekima ya juu namna hii? Si mmesoma Biblia mkaiona hiyo habari? Si mnaifahamu eh? Kwa tangia akiwa na miaka 12 tayari kuna watu walishaanza kufanyaje? Kuongozana naye, kuambatana naye mpaka pale anafika miaka 30, tunapoambiwa kwamba alianza huduma yake ndipo ilipofanyaje? Ilipoanza. Kwa hiyo kwa miaka zaidi ya 18 alikuwa na umati mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na umati mkubwa, alikuwa na maelfu na maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia wale ilibidi aweze kuchagua 12 tu wa kuweza kuambatana naye, kwa sababu watu ndio watakao kufikisha katika hatima au kukuzuia kuweza kufika katika nini? Katika hatima. Na ukaiona safari ya wokovu ni safari ngumu na nzito. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo katika utakaowachagua kuna wale ambao wataleta changamoto, lakini ile changamoto si ya kukuua, ni changamoto ya kukufanyaje? Ya kukuingiza katika nini? Katika utukufu wa juu zaidi, ya kukuingiza katika nini? Katika wokovu timilifu, ya kukuingiza katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata katika wanafunzi 12 alikuwepo nani? Alikuwepo Yuda, ambaye ndiye alosababisha Mungu kuingia katika utukufu wake. Kristo Yesu kuingia katika nini? Utukufu wake. Lile kusudi liweze kutimia, kwa sababu ilitakiwa kutokee Yuda ambaye ataleta changamoto ambayo ndiyo itafungua malango ya nini? Ya kuingia katika nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Aina ya kwanza ya watu ambao ni wa kuepuka katika majira haya mapya, katika uchaguzi wako, sawa, epuka watu wa namna hii ambao naenda kukuelezea sasa. Epuka watu wa namna hii. Aina ya kwanza ni marafiki wauaji wa hatima. Marafiki wauaji wa hatma. Hawa wanaitwa destiny destroyers au destiny killers kwa Kiingereza. Marafiki wauaji wa hatma. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale wanaopinga wito wako, wanapinga maono na ukuaji wako wa kiroho. Wanapinga nini? Wanapinga maono na ukuaji wako wa kiroho. Tukasome Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33.
Tasoma kwa msaada wa Mungu. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Msifanyaje? Msidanganyike. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Hawa ndio destiny killers. Waharibifu wa nini? Waharibifu wa hatima, wauaji wa hatima. Huleta ushawishi mbaya, unauzima moto wa kiroho. Ukitaka moto wako wa kiroho, ile hamu ya kumtumikia Mungu, utumishi wako uweze kuzimwa, kufa, ambatana na hawa nini? Waharibifu wa hatma. Ambatana na Hao waharibifu wa hatma, watu waliokuzunguka ambao wao kazi yao ni kuua maono. Unashiriki mafundisho, unaishi maisha matakatifu, wao wanataka nini? Wanataka kukutoa katika nini? Katika mlengo huo. Wanaleta ushawishi mbaya, ushawishi mbaya kwako. Wanakushawishi kufanya vitu nje ya kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Wanakushawishi kufanya mambo ambayo yanakupelekea nini? Katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio destiny killers, wauaji wa nini? Wa hatma. Kwa hiyo tunaambiwa msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Achana na kuzungumza vitu ambavyo ni hasi. Achana na watu ambao kutwa mnakaa mnazungumza mambo ambayo ni nini? Ni nje ya kusudi la Mungu. Ukiona mtu anakuletea mazungumzo hayo, moja kwa moja unajua huyu sio mmoja wa nini? Wa kunipeleka katika nini? Wa kuenenda naye katika hii safari. Sio mwenzangu ambaye natakiwa niongozane naye, niambatane naye katika safari ya wokovu, katika safari ya uzima. Sio, usitengeneze naye mazoea, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Achana naye. Watu wa aina hii hukusogelea si kusaidia, bali kufuatilia maisha yako kwa siri ili wakuzuie usiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kwa makusudi, anajua kabisa huyu, hii safari anaonenda ni nini? Ni safari njema. Kwa anakuja kwa makusudi, anakuja kukushawishi. Hujawahi kuona watu wanasema ngoja nikamjaribu mlokole? Haujawahi kuona zile nani clip za kejeli kwamba wanawake walokole? Haujawahi kukutana nazo hizo clip? Kwamba yule anajifanya mlokole lakini mmeshafanyaje? Kashamwangusha. Kwa hiyo kundi la watu aina hiyo ni kufanyaje? Ni kuachana nao, ni kutengana nao. Mpaka wengine wanaimba kabisa nyimbo wanaziita binti mlokole. Inaonekana binti yuko kanisani kweli, anashiriki ibada, anamsifu Mungu, tabia yake njema, lakini ghafla yuko kwenye viti virefu. Ghafla kazungukwa na kundi la wanaume, kaingia katika ushawishi, kashawishiwa na kitu kidogo, kagari, vipande vya nini? Vipande vya fedha, hela tu 10,000, 20,000, tayari yule binti kashaacha kabisa njia ya uzima, kashaambatana na nini? Kashaambatana na waovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina ya pili ni marafiki wanaochochea dhambi. Marafiki wanaofanyaje? Wanaochochea dhambi. Kuna wale ambao wao kazi yao ni kukuchochea, ni kuja kukueleza tu mambo ya dhambi. Acha na ule ushawishi. Sawa? Kuna yule kazi yake ni kuchochea nini? Dhambi. Anakaa anakuambia twende tukaibe, tukafanye hiki. Twende baa. Anakaa anakuambia wewe umuone yule kijana mzuri, mwanaume mzuri ana fedha. Haya maisha Utayawezaje bila kutembea na nini? Bila kutembea na wanaume. Maana yake ni kwamba anachochea nini? Dhambi. Anakwambia utaishije bila mwanaume? Utaishije bila wanawake? Anakwambia mwanaume ndio kila kitu. Yaani anampa mwanaume nafasi ya nini? Nafasi ya Mungu. Anampa mwanamke nafasi ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni marafiki wanaochochea nini? Dhambi. Huchochea kuasi, huchochea uasherati, huchochea ulevi, wanachochea uvivu au maisha yasiyompendeza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanachochea
Mungu.
maisha yasiyompendeza nani? Mungu. Tukasome Zaburi 1:1. Zaburi mstari wa kwanza, Zaburi 1 mstari wa kwanza.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Zaburi 1 mstari wa kwanza nayo inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Shauri la wasio haki ni shauri la waovu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri. Shauri ni mkusanyiko, ni eneo, ni makutano ya nani? Ya waovu, watu wasio haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatuambia kwamba wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Wala hawakuketi barazani pa nani? Pa wenye mizaha. Kwa watu au marafiki wanaochochea dhambi hufanya utakatifu uonekane kama ni ushamba. Yaani wanakuchota, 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 wanakuchota mpaka unaona utakatifu, wokovu, kumpenda Mungu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu ni nini? Ni ushamba. Yaani wanakuchota na wanakupa kila aina ya mifano, kila aina ya vigezo, wanakushawishi utoke. Wanakwambia ni ushamba. Wangapi washasikiaga kwamba wokovu ni ushamba? Wanakuingiza, wanataka kukufanya usimame katika nini? Katika njia ya wakosaji. Wanakuchota wakuingize katika nini? Katika jukwaa la wenye mizaha. Sema sio fungu langu kwa jina la Yesu.
Sio fungu langu kwa jina la Yesu.
Shetani hautanichota
Shetani hautanichota
na kuniingiza katika jukwaa la maovu
na kuniingiza katika jukwaa la waovu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi, nitatembea katika kusudi la Mungu na nitafikia katika utimilifu wa wokovu
Mimi ni mshindi, nitatembea katika kusudi la Mungu na nitafikia katika utimilifu wa wokovu ambao ni uzima wa milele.
ambao ni uzima wa milele. Mpigie Bwana Yesu makofi. Aina ya tatu ya marafiki ambao yatakiwa uachane nao hasa katika majira haya mapya. Aina ya tatu, mwambie jirani yako aina ya tatu.
Aina ya tatu.
Mwambie na asikie tena aina ya tatu ni marafiki wenye wivu. Marafiki wenye nyuso mbili, wenye wivu. Hapa anajifanya ni rafiki akiwa mbele yako, lakini ukimpa kisogo, uso wake wa pili unafanyaje? Unanyanyuka, kwa sababu ana wivu. Ana wivu wa kile ambacho Bwana amekubariki nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Marafiki wenye wivu hukutabasamia hadharani, lakini mioyoni wana mashindano na wivu.
Wenye wivu ndio.
Hadharani anakuja anatabasamu, anajifanya ni mtu mwema, amejivika nini?
Ngozi ya kondoo.
Ngozi ya kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu.
Mwitu.
Anakutafuna, anakula, anaachilia laana moyoni mwake.
Ndio.
Akija ukimwonyesha kitu chema, yeye kwake ni anafanyaje? Anakiachilia laana, lakini usoni anajifanya anatabasamu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ana wivu wa kusudi la Mungu ambalo lipo ndani yako.
Ndio.
Ana wivu na zile baraka za Mungu ambazo zimeachiliwa na kudhihirika juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaambiwa hawa ni watu wa kufanyaje?
Kuepukana nao.
Wa kuepukana nao. Tusome Mithali 27:4. Mithali 27 mstari wa 4.
Tasoma kwa jina la Yesu. Ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu?
Tunaambiwa ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Wivu ni roho ambayo hakuna mtu anaweza kusimama mbele yake. Inaangamiza, inakutoa katika nini? Inakutoa katika uwepo wa Mungu.
Ndio.
Wivu.
Ndio.
Wivu ni hatua ya mwisho kabisa ambako unaenda kuhitimu kuwa nani? Kuwa mchawi.
Chawi. Kabisa.
Yaani hatua ya mwisho kabisa unaenda kutunikiwa cheti kwamba wewe ni mchawi, kuanzia sasa wewe ni mchawi.
Ndio.
Hatua ya mwisho kabisa ni wivu. Ukiona umeingia katika hatua hiyo, ujue muda si mrefu unakuwa mchawi.
Ndio.
Unakuwa nini?
Mchawi.
Mchawi. Kwa sababu mchawi ndiye anayenyuia moyoni, anayeachilia uharibifu
Tayari.
kwa wenzake.
Ndio.
Kwa sababu ya nini?
Ya wivu.
Ya wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaambiwa ghadhabu yake ni kali na hasira yake ni gharika, kwamba wale wenye moto wa wivu Mungu ana hasira nao, kwa sababu ndio wanaoingia, ndio hatua ya mwisho ya kuingia katika nini?
Nigeri.
Uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Watu wenye wivu hufurahia unapoanguka.
Ndio.
Yeye akiona anguko lako anashangilia, kwake ni sherehe. Anaita, anapika na kula, anapika na kuandaa vinywaji na kuandaa sherehe, anakula na kunywa, anafurahia anguko lako.
Ndio.
Anasema na tulifanyaje? Tulisema, tulijua hatopiga hatua.
Tulijua.
Kajifanya na kabiashara na tuone, huyo ni mchawi.
Kabisa.
Anajifanya ameokoka na tuone, huyo ni nani?
Mchawi.
Huyo ni mchawi. Uchawi sio kuruka katika nini? Kuruka usiku na nini?
Usiku.
Na ungo tu.
Na ungo.
Ile ni hatua ya uchawi, lakini mlango wa kuingilia ni mlango wa wivu.
Ndio.
Ndani yake unaanza kujifunza mpaka utajikuta nao unaruka na nini?
Na ungo.
Na ungo.
Ndio.
Lakini tayari wewe ni mmoja wao
Ndio.
kwa sababu ya wivu.
Ndio.
Na tutaona. Na tutaona. Mwambie na utaona mwenyewe katika jina la Yesu.
Utaona mwenyewe katika jina la Yesu.
Utaona mwenyewe katika jina la Yesu.
Mwenyewe katika jina la Yesu. Amina.
Anguko nalotegemea, hilo anguko utaanguka wewe katika jina la Yesu.
Anguko unalotegemea utaanguka mwenyewe katika jina la Yesu.
Lile shimo ulilochimba utadumbukia wewe kwa jina la Yesu.
Ile shimo ulilochimba utadumbukia wewe kwa jina la Yesu. Amina.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Aina ya nne ya watu wa kuachana nao, watu wa kuwaepuka, hasa katika majira haya mapya, Msimu mpya mwaka 2026, na uwaache kabisa, usiambatane nao, kwa sababu sio sehemu ya kusudi, hawatakufikisha.
Ndio.
Ni wale wanaodharau maono yako. Andika wadharauji wa maono. Watu wanaodharau maono yako. Wanaodharau nini?
Maono yako.
Maono. Unapoeleza habari njema kuhusu vile unatamani kuja kuwa, vile unaona Mungu anavyoenda kukubariki, wao wanafanyaje?
Wanakasirika.
Wanakasirika, wanadharau, wanakuambia wewe utafika wewe. Wakiitwa wenye waliobarikiwa na wewe utatoka. Unaongelea habari nzuri ya watoto wako, vile ambavyo unaona utukufu wa Mungu unaenda kufanyaje?
Kutokea.
Kutokea juu ya familia yako, juu ya watoto wako. Anakuambia wao watoto, katika watoto na wewe utanyanyuka. Ukimwelezea namna gani watoto wako wanafanya vizuri shuleni, anakuambia katika watoto na wewe unajihesabia una watoto. Yule limbukeni, yule mbumbumbu. Anaweza kawa ni mtu wa namna hiyo, anaweza kawa ni mtu wako karibu, ndugu yako, dada yako, kaka yako, mmezaliwa naye tumbo hili
Ndio, ndio, ndio. Moja. Ndio.
Unapompa habari nzuri, unategemea huyu ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu atafurahia kwamba nina maono au atanisaidia na angalau atanisukume, lakini ndo kwanza anakukandamiza, anakupa maneno ya dharau.
Ndio. Ndio.
Maono yako anayadharau.
Ndio.
Kile unachoongea kwako yeye ni hakina nini?
Maana
Hakina maana. Soma Amosi 3:3. Amosi 3 mstari wa 3.
Nitasoma katika jina la Yesu. Amosi 3:3 nayo inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Mtu wa namna hiyo hamwezi kutembea pamoja. Hamwezi kufanyaje?
kutembea pamoja.
Hamwezi kuambatana. Kwa sababu maono yako kwako yeye anayadharau, hampatani.
Ndio.
Hampatani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unaongea kulia, yeye anaongea kushoto. Wewe unataka kusonga mbele, yeye anakurudisha nyuma, anakuambia subiri. Anakuambia subiri.
Subiri.
Una rafiki yako shuleni ambaye unamwambia sasa hivi nataka nianze kusoma, niongeze bidii katika masomo yangu, niongeze bidii katika nini? Elimu. Nataka nifaulu kwa viwango vya juu. Anakuambia kichwa, kichwa maji. Anakuambia nini? Kichwa maji, tuanze tukalala. Achana na wanaosoma. Kwanza maisha sio elimu. Ukishaona hivyo viashiria, achana kabisa na huyo mtu. Kimbia. Ufanyaje? Kimbia. Kwa sababu si ambaye amekusudiwa kuambatana nawe. Si ambaye amekusudiwa kuambatana nawe. Wangapi hili somo linawahusu? Mpigie Bwana Yesu makofi. Sioni hata mkishangilia. Kwa hiyo wadharauji wa maono hawa ni wapuuzi wanaopuuza ndoto zako. Ni wapuuzi wanaopuuza nini? Ndoto zako. Hawataki kuona umefanyaje, maono yako yamefanyaje, yametimia. Kwa hiyo mambo Unawapa kama maono yako, wao huyabeza na kukufanya yale maono yako uone kama ni mambo yasiyofanyaje, yasiyowezekana. Unahisi kabisa haya mambo unayotaka kufanya ni yasiyowezekana. Anakwambia hilo jambo haliwezekani, utapoteza muda wako. Na wewe moyoni mwako umesha muda huo tayari ameshaufanyaje? Ameshaingiza nini? Uchungu. Ameshaujeruhi moyo wako. Na moyo wako unapojeruhiwa, maanake chemchemi ya uzima inafanyaje? Inaharibiwa. Kwa hiyo hata yale maono yako yanakosa uzima, yanakufa. Sema, maono yangu kama kwa namna moja au nyingine umekufa, umekufa, pata uhai sasa katika jina la Yesu. Piga makofi, omba ombi hilo. Iambie maono yako kwamba pata uhai sasa katika jina la Yesu.
Tena katika jina la Yesu.
Palm Church, maono yako yameshapata uhai katika jina la Yesu.
Madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen.
Adui yoyote ambayo aliachilia maneno ya laana, maneno ya kuua yale maono, ile laana, ule ufu katika maono yako yameshatoka na yameshapata uhai katika jina la Yesu.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Tunaambiwa, je, wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Hamwezi kuongozana katika njia kama hamjapatana kuenda katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamwezi kuongozana katika njia ambayo hamjapatana kuingia katika njia hiyo. Usitembee na watu wasioamini maono yako ya kimungu.
Ndio.
Mtu asiyeamini maono yako ya kimungu usitembee naye.
Ndio.
Achana naye. Watahujumu ndoto zako kwa maneno ya kuvunja moyo. Moyo wako ukishavunjika, chemchemi ya uzima imefanyaje?
Ndio. Maisha.
Imeisha, imekufa. Watakushawishi na wewe moyoni mwako utasema hakika kweli hili haliwezekani. Hili, na ukishasema moyoni kwamba hili haliwezekani, ye biashara imefia pale
Haliwezekani. Pale.
pale pale. Biashara hiyo imefia pale pale. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo usitembee na watu wasioamini nini?
Maono yako.
Maono yako. Namba 5, marafiki wanyonyaji. Mnyonyaji anataka tu apate kutoka kwako, lakini vya kwake yeye asifanyaje?
Asiku.
Asikupe. Hata kwenye biashara zetu, kwenye kazi, kwenye maisha yetu, marafiki wa namna hiyo wapo wengi tu. Akipata tatizo ndio wewe wa kukimbiliwa, anakukimbilia tu wewe. Lakini wewe unapoingia katika mkwamo, unapoenda afanyaje? Hakusaidii. Anataka anyonye tu kutoka kwako.
Ndio.
Anataka afanyaje?
Anyonye kutoka kwako.
Anyonye tu kutoka kwako. Wanatumia muda wako, wanaitumia neema na upendo wako.
Ndio.
Changamoto yoyote ya kwake anakukimbilia, niombee, niombee, niombee. Mitaani huko si mnaitwa watumishi wa Mungu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Majirani, marafiki wanaoitwa watumishi wa Mungu.
Ndio.
Unapompa neno la wokovu hataki kuokoka, lakini anapoingiwa na tatizo anakukimbilia umuombee.
Kweli.
Unapomweleza kwamba tembea katika wema wa Mungu, tembea katika njia ya Mungu, hataki. Yeye anataka aende akafanye starehe zake, afanye starehe huko, yeye yakimkuta kumkuta, anakukimbilia wewe, niombee.
Ndio.
Huyo ni nini? Ni mnyonyaji.
Mnyonyaji.
Ananyonya ile neema ya Mungu iliyopo juu yako.
Ndio.
Pale unapohitaji msaada, anafanyaje? Anakimbia. Humuoni. Kama ni simu anazima. Nyumbani ukienda ukimuulizia, anawaambia watu wakwambie hayupo.
Ndio.
Hujawahi kwenda mtu yupo ndani lakini nje unaambiwa hayupo. Eh?
Kweli.
Anaweza akawa ni ndugu, anaweza akawa ni jamaa.
Ndio.
Na hasa katika ndugu ndo amejaa.
Ndio.
Wanakuita wewe mlokole, wanakuona ni mshamba, lakini wanapozidiwa mambo huko wanakupigia simu, ufanyaje?
Waombe.
Uwaombee.
Ndio.
Wewe huku mambo yanapokuwa magumu, unapohitaji msaada wao, wanakuambia wewe na huo ulokole wako. Watu wa namna hiyo na kufanyaje?
Wakimbia.
Wakukimbia, kuachana nao. Sio katika watu ambao unatakiwa uambatane nao katika nini? Katika kusudi.
Safari yako.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Waamuzi 16:18 mpaka 21. Bwana Yesu asifiwe. Habari hiyo ni inatupa habari ya Samson na nani? Na Delila. Namna gani Delila alikuwa nini? Hampendi nani? Samsoni. Alimvuta kwa maneno matamu. Na Samsoni akampa nini? Akampa siri. Ndivyo ilivyo hata katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika maisha yetu. Marafiki ambao wanataka kukuangusha, wanakuvuta, wanajifanya wao ni wema, wanajifanya wao ni marafiki. Anakuvuta kwa maneno mazuri, lakini kumbe ni Delila.
Ndio.
Kumbe ni Delila aliyoagizwa kuja kwako. Na ile siri ya maisha unapompatia tu, anakuuza kwa adui.
Ndio.
Anakuingiza kwenye aibu ya mwaka.
Ndio.
Aibu ambayo huwezi kuhisi nimeingiaje hapa.
Ndio.
Huwezi kufikiri nimeingiaje hapa.
Ndio.
Anakuingiza kwenye mkamo, kumbe tayari katika aina ya watu ambao wanaambatana nawe kuna mtu ambaye ni Delila katika maisha yako.
Ndio.
Katika ile biashara kuna mtu ambaye ni Delila anayejua siri ya biashara yako.
Ndio.
Katika ile kazi, ile juhudi, kuna mtu ambaye ni Delila anayejua siri ya wewe utendaji wako wa kazi.
Ndio.
Unafanyaje kazi mpaka kufikia matokeo?
Ndio.
Katika kufaulu kwako shuleni kuna mtu anajua siri ya namna gani unafanya mpaka unafaulu.
Ndio.
Na kupitia siri hizo ameshakuwa ameshabadilika. Roho ya Delila imeshaingia ndani mwake.
Ndio.
Anafanyaje? Anakuuza kwa adui.
Ndio.
Unashangaa ulikuwa unafanya vizuri, ghafla umekuwa ni yani mpaka hata bosi wako anakuona ni takataka. Ulikuwa unafanikiwa, unasonga vizuri, ghafla umerudi zero. Hamna kitu. Yaani wewe maisha yako ni hatua mbili mbele, 10 nyuma.
Nyuma.
Kila siku ni mtu wa kuanza, kwa kuanza. Kila siku nafikiria nikaanze. Kila siku nafikiria nikaanze.
Ndio.
Kila siku wewe nikaanze. Yaani mawazo yako nikaanze. Kila siku nasema nikaanze, ngoja nikaanze, ngoja nikaanze. Mawazo ya kufanyaje? Ya kusonga mbele, kupiga hatua hakuna. Yaani wewe miaka yote ni mtu wa kuanza. Mwaka huu ngoja nianze, mwaka huu ngoja nianze. Yaani wewe kila mwaka nianze, kila mwaka nianze, mpaka umebadilishwa jina kwako katika ulimwengu wa roho nianze. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amina. Mchapie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Apostle Kevin. Mpigie makofi Yesu.
Kwa ajili ya mafundisho. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Wangapi tumejifunza kitu? Wangapi tunajua sasa tunatambua kwamba sasa hivi marafiki hao ni wazuri au marafiki hao ni wabaya? Amina. Wangapi wanaelewa? Sasa hivi sio kipofu tena. Amina. Unatambua kuna ishara akakwambia hapa. Haleluya. Ni kwa sababu ya muda tuna maana kakatisha, lakini angeendelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akimpa tena kibali atatufundisha. Mimi nimefurahia. Amina. Kumbe kuna wa hatima. Haleluya. Utawajuaje? Ni watu ambao unaona kwa matendo yao tu. Haleluya. Mwingine unaweza kumshirikisha jambo lakini asifurahiwe nalo. Bwana Yesu asifiwe. Asifurahiwe na lile jambo lako. Kwa hiyo hapo hapo na mimi niongeze kwamba tujifunze kuwa wasiri. Haleluya. Tujifunze kuwa na vitu vya kuweka, yani kutunza vitu vyetu. Haleluya. Utafika mbali. Jichapie makofi wewe mwenyewe.